Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Nikukaribishe sana kwenye kipindi cha The Lit, na kama ambavyo nimekwambia, basi niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa kutoka nchini Tanzania. Na hii leo utakwenda kushuhudia nini ambacho anakwenda kukizungumza, nini ambacho tunakwenda kukizungumza. Basi kaa karibu na runinga ya kwako, lakini pia mwambie ndugu, rafiki na jirani yako kwamba kwenye The Lit na Top TV, basi hii leo niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kama ambavyo ilivyokuwa kawaida, basi tuna exclusive interview kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwenye jamii ambayo imekusudiwa. Na hii leo niko na Esther Fungo, moja kati ya mwimbaji wa Injili ambaye anafanya vizuri kabisa, lakini vile vile basi anafanya vizuri hata kunako YouTube, ambapo unaweza ukasubscribe kwenye YouTube yake channel, lakini pia unaweza ukamfollow kwenye Instagram, TikTok. Basi atakuja hapa kuzungumza kwa namna gani ambavyo anapatikana, lakini YouTube anapatikana kwa jina la Esther Fungo. Mimi naitwa Alfred Sindani, endelea kuwa nami mpaka hapa ambapo nitakapokuambia bye bye. Na hii ni exclusive interview live kabisa, niko na Esther Fungo. Sasa inawezekana kwamba natamani kumfahamu Esther Fungo ni nani, lakini pia mbali na nyimbo za Injili, mbali na uimbaji anafanya shughuli gani? Basi na mambo mengi ambayo naweza tukapiga naye story hapa kuhakikisha kwamba basi mambo yote yanakwenda sawa sawa kweli kweli. Karibu sana kwenye The Lit. Yes, unapata burudani, lakini pia unapata exclusive interview kama hizi, lakini pia mahubiri pia unayapata hapa, lakini kadhalika mambo mengi mengi ambayo yanapatikana hapa Top Plus TV. Tuko live kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye na Top Plus TV, lakini pia vile vile utatupata kupitia kingamuzi cha Azam, utatupata Adha channel namba 7, ndipo ambapo tunapatikana huko. Star Times channel namba 116. Hali kadhalika wakazi wa Zanzibar tazame kupitia Zanzibar Cable na Zedi Muxi Decoder. Moja kwa moja kwake Esther Fungo. Mambo vipi?
Poa za uzima.
Salama kabisa. Habari za muda huu, za wakati huu, lakini pia pole na safari.
Asante, nashukuru Mungu.
Okay, mtazamaji na angependa kukufahamu, huenda alishawahi kukuona, lakini pia mwingine ndo kwanza ameanza kuifuatilia Top Plus TV, lakini pia hakufahamu kiundani. Anaweza kukutambua kama nani vile. Esther Fungo ni nani na anafanya nini? Karibu. Karibu hapo uzungumze na mtazamaji.
Esther Fungo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni mzaliwa wa Mbeya lakini naishi Dar es Salaam. Nipo kwenye huduma ya uimbaji. Yeah.
Bwana, hongereni sana Mbeya, mmekuwa na karama ya uimbaji sana. Yaani ukiachana na Mbeya, yaani hakuna mkoa mwingine ambao una waimbaji wengi zaidi ya Mbeya. Unajua mwanzoni nikajua inawezekana ni mtu kutoka Njombe huko Songea, kumbe ni Mbeya. Kwa hiyo mama mtu wa Mbeya, baba Mbeya.
Wote ni watu wa Njombe lakini walihamiaga Mbeya.
Wow. Sasa kumbe nilikuwa nimekaa penyewe kabisa.
Lakini mimi ni Mkinga wa Njombe.
Ah, wewe ni Mkinga Njombe. Njombe si ndio Iringa kule. Njia moja na mimi.
Hiyo hiyo.
Okay. Sawa. Awali umekuwa ukitamba na video ya Usimdharau Yesu. Kipi kingine ambacho pengine mtazamaji ana shauku sana kuweza kwa siku ya leo basi kumsikia Esther Fungo akizungumza kwa namna nyingine kwamba baada ya kuifanya hii Usimdharau Yesu, je, mapokezi yake hapa katikati yalikuwaje kwa hii kazi na kazi ipi pia ambayo inafuata baada ya hii Usimdharau Yesu?
Baada ya Usimdharau Yesu, japo nayo imependwa sana na wasikilizaji wengi, lakini pia na nyimbo inayofuata hiyo inaitwa ni nyingi, lakini naweza nikataja moja hapo, inasema Tusaidie Baba.
Tusaidie. Kwa nini tusaidie?
Tusaidie Baba.
Yaani au ulikuwa umelenga nini zaidi hapo Esther?
Kwa kizazi kilichopo sasa hivi, yani kinazidi kuharibika, yani maadili ya zamani hayapo. Kwa hiyo maadili yanayoendelea sasa hivi ni maadili ya kisasa. Kwa katika hiyo nyimbo imezungumzia vitu vingi. Sasa hizi kuna wimbo ya watoto wa kiume unakuta wamevaa hereni, wamesuka nywele, wanaoana wenyewe kwa wenyewe,
Najua hiyo.
na wa kike pia wanafanya hivyo hivyo.
Wanafanya hivyo hivyo.
Kwa hiyo nikasema nitaelimishaje jamii. Kwa hiyo Mungu amenipa hicho kibali nielimishe jamii kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaandika hiyo nyimbo.
Esther, wakati unaanza kwenye uimbaji kwa mara ya kwanza kabisa, kulikuwa na uzito gani kwako kufikia ile target au matarajio ambayo umetarajia mpaka hii leo tunaona subscriber wa kutosha kabisa hapa kwenye YouTube channel? Kulikuwa kuna uzito gani pale mwanzo? Nasema mwanzo wa safari huwa mara nyingi huwa kuna vizingiti, kuna vizuizi vingi. Kwako ilikuwaje?
Changamoto zipo ni nyingi. Mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu mi nilivyojua tofauti na nilivyoingia nilivyovikuta.
Ulivyoyaona.
Mi nilijua, nilikuwa nikimuona mwimbaji sasa, yes, na mi kesho nitaimba. Lakini nilivyoingia nikakuta kuna changamoto nyingi sana, ni nyingi. Ni nyingi nakutana nazo, lakini zaidi zaidi ni uchumi vile. Lakini Mungu akibariki uchumi, huduma hii unaiendesha vizuri tu.
Wimbo gani kwako ulikuwa changamoto sana na ukakupa siku nyingi za kuutunga, lakini pia yani ulipata shida sana kwenye nyimbo zako zote?
Nyimbo hii Tusaidie Baba.
Tusaidie Baba, ulifanyia research ya kutosha?
Sana, yani nilikuwa naiandika nairudia. Naiandika naweza nikamaliza baadaye narudia. Yani nimeirudia mara nyingi.
Sasa ulikuwa unaassume kwamba umekosea au ilikuwaje?
Kuna vitu vingine nitakiwa elimishe jamii uvitaje hivyo vitu. Lakini vinakuwa ugumu kuvitamka. Kwa hiyo unaanza kujiuliza hivi nikitamka hivi italeta picha gani hivyo. Kwa hiyo ilinipa ugumu sana, lakini kuna maneno mengine ni makali. Sasa inabidi sasa utayapelekaje kwa jamii? Kwa hiyo natafuta jinsi ya kuyapunguza.
Ulishawahi kupata mwaliko sehemu alafu mchungaji ambaye anakusimamia akaleta mgomo, yani kwamba leo mimi nakuhitaji kanisani kwangu, huwezi ukatoka?
Hiyo ipo. Ipo na nimepata kanisa ambalo ndo nilianza huduma, nianzia kwenye hilo kanisa. Nimepata, yani hiyo changamoto nimeipata sana, lakini huwa naomba Mungu tu azidi kunisaidia. Maana
Lakini umekuwa ukiongea naye na kusikia, anakuruhusu uende.
kuruhusu ni ngumu, lakini sasa itabidi ufanye hivyo kwa sababu unajua kilichopo ndani yako. Kila mtu anajua jinsi alivyoitwa kwenye huduma. Kuna mwingine atasema nimeitwa niimbe ili nionekane naimba, ila wewe upo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo sasa nikikaa sehemu moja nitaelimishaje wengine? Wa pale ndio naelimisha, je wa sehemu nyingine nitafikaje? Kwa hiyo ndio nikialikwa naenda, lakini nikirudi nitajua jinsi ya kuongea, maana yeye ni baba. Atanielewa.
Kuna siku Esther alishawahi kufika sehemu kwenye mialiko pengine, alafu shabiki zako wale wafuatiliaji wako wasema Esther tuimbie wimbo wa Usimdharau Yesu, yani kwamba ukajikuta ni kwamba watu wanaupenda wimbo fulani, yani hiyo ishawahi kutokea? Yani wewe ukachaguliwa, wewe the way umetoka nyumbani nataka bwana leo niende nikaperform Usimdharau Yesu, lakini ukajikuta kwamba bwana anasema bwana sisi tunataka Mungu tusaidie, pengine ishawahi kukutokea hiyo
Mara nyingi. Huwa inanitokea mara nyingi.
na ukachange ukabadilisha pale pale?
Lazima nifanye kitu wanachotaka wao. Kama ile ndo inawabariki nitaimba nyimbo ambao wao wanahitaji.
Na vipi unapotaka kutoa kazi yako pengine bado hujaiachia kwenye YouTube, huwa una tabia ya kushirikisha wale waimbaji wakubwa ambao unaona kabisa hapa nikimuomba huu ushauri huyu atatia neno hii?
Mara nyingi huwa kabla nikishaitunga ile nyimbo, huwaga na wapo wanaipitia. Kwa hiyo kwenye makosa wataniambia hapa kuna shida kidogo, nitakiwa labda utoe hiki uongeze hiki. Yeah.
Na vipi ushawahi kuwaza kumshirikisha mwimbaji yoyote pengine, lakini haijawa, zote umeimba mwenyewe?
Zote nimeimba mwenyewe.
Vipi, unaogopa kufichwa? Maana kuna watu wengine wanasema bwana mimi sitaki kumshirikisha mwimbaji, sasa nikimshirikisha hata akapita vizuri alafu nikajikuta mimi kama ndo nimebebwa kwenye wimbo wakati wimbo wangu.
Hapana, Esther atazidi kuwa Esther.
Wewe kwa nini sasa mpaka saizi bado unakomaa mwenyewe? Kuna sababu gani nyingine ambayo ya kwako?
Sababu zinazofanya nishindwe kumshirikisha mwimbaji mkubwa mbele yangu. Sababu zipo nyingi. Kwanza ni uchumi. Kwa sababu huwezi
Kwani wanataka hela?
Bila hela hawezi.
Sisi tumesema kazi ya Mungu jamani, kazi ya Mungu inakuwaje?
Naye atakwambia mapito niliyopita ni mengi, nimetoa sana alafu nimefika hapa. Kwa hiyo ni ngumu. Ni ngumu.
Lazima mapito uliyopita mengi sana mpaka nifikie hapa. Kwa lazima uwe na charging ya.
Atakwambia mwenyewe nimetoa sana. Atakwambia ni kweli ni kazi ya Mungu, lakini Itabidi utoe kidogo kitu.
Kwenye uimbaji kitu gani Esther Fungo huwa ukipendi yani kwenye hii issue ambayo unaifanya wewe?
Mi kitu chenye sikipendi kwenye upande wa waimbaji, kujiinua.
Kujiinua. Mabega kuinua. Okay. Wewe hujawahi kujiinua?
Hapana.
We, mimi nakujua au kwa hivyo.
Na kitu ambacho sikipendi. Unakuta kuna sehemu tulienda, tulialikwa na baadhi ya mwimbaji mkubwa mbele yangu. Tulivyoalikwa pale unakuta wenzio wakiwa wanahudumu, hata mguu hatingishi na amekaa. Lakini sasa atakapopanda yeye atataka wewe ufanyaje? Usimame umsupport. Kwa hiyo kile kitu waga kinanikwaza na kilinikwaza siku hiyo sana sana. Kwa sababu huwezi mwenzio ndio upo juu, unajiona upo sawa, lakini jaribu hata kuwapa moyo hao wa chini yako. Unavyoenda unakaa, ina maana je, wanachokiimba ukielewi? Yaani ilinikwaza na hicho kinanikwaza.
Ikitokea ukaalikwa kwenye matamasha ya waimbaji au wasanii au wa secular, vipi utakubali? Wa secular hawa waimbaji ambao mnaita nyewe wa Bongo Flava, tamasha limeandaliwa, Esther Fungo kapata mwaliko bwana, njoo perform pale, vipi hii utakuwa tayari?
Kwangu mimi naenda kwa sababu tumeitwa kwa ajili ya kuwahudumia ambao hapo kwenye mstari ulio sahihi. Kwa hiyo nitakaposema eti siwezi kwenda, sasa atakayewahudumia wale ni nani? Huenda nikaenda pale nitakavyoimba kuna vitu vitawagusa wakabadilika. Kwangu mimi nitaenda.
Bila kuogopa.
Ninaenda vizuri.
Sasa kwa wale ambao pengine wanakwenda kushiriki kwenye matamasha kama hayo, lakini badala yake wanakuja wananyoshewa vidole, alafu wanabaki pia wanajijutia, yani kwa nini nimefanya vile. Hii pengine unaitazama kwa engo gani Esther?
Lakini siwezi mwanadamu huwezi kumzuia la kuongea. Inategemea umeitwa kwa njia gani. Kama umeitwa kwa, yani kwa mfano mimi nimeitwa kwa ajili, yani popote nitaingia, hata iwe baa nitaingia kuhubiri. Kwa hiyo siwezi kusema eti nisiingie. Mimi naona wao wasijihukumu kwamba kwa nini wameenda ile sehemu, hapana. Kwanza wafurahi kwa sababu wanaenda kuelimisha watu. Lakini kile unachokifanya lazima kutakuwa na vikwazo na pingamizi pia. Kwa hiyo huwezi kuzuia mwanadamu aongee na wao pia wasijutie.
Ulishawahi kuvunjwa moyo na watu wa karibu yako kwenye hii kitu ambacho unakifanya?
Sana.
Okay, walikuwa wanakuambiaje?
Wanaongea mengi, unakuta uzani utaweza. Hapa huko yani huko napotea. Yani sana tu mara nyingi. Tena watu ambao wapo karibu yangu ndo wengi wao wanaambia hautafika. Yani huko unajisumbua. Yani unatumia hela baada ule ufanye nini? Unapeleka wewe unajisumbua utaacha tu. Ipo.
Sasa vitu gani utakuwa uwe navyo ili uone haya maneno ni ya kawaida tu kama maneno mengine yani?
Mimi najua kilichopo ndani yangu. Kwa hiyo nimeshajiweka tayari yani kwa lolote litakalotokea.
Okay. Kwa sasa pengine umesema video ambayo inafuata video gani?
Tusaidie Baba.
Tusaidie Baba. Kwenye chaguzi zako zote umeona kwamba hiyo ndo ondoke nayo, sio? Sawa. Na waimbaji wengi kwa sasa wamebase sana kwenye mitandao ya kijamii lakini mwimbaji asipoona hana namba nyingi sana kwenye YouTube anachanganyikiwa. Nini ambacho kimefichwa ambacho mimi pengine sikifahamu?
Unajua kwenye uimbaji sasa hivi wengi wao pia unapofanya kitu uone kina maendeleo gani. Na mtu anafanya mwingine ili apate pesa azidi kuendelea mbele. Kwa sababu pia bila pesa huwezi kwenda mbele. Kwa anavyopeleka nyimbo zake kwenye anavyorusha media nini, anataka support ya watu. Kwa sababu hivi huwezi kumfuata mmoja mmoja kwamba anahitaji support. Ila utakapoposti nyimbo zako au utakapoweka kwenye mitandao mbalimbali, ndipo watu watakao kufahamu wewe.
Sawa, mtazamaji wa Top TV, lakini pia na kipindi cha The Liti, tuko live kabisa, lakini pia hii ni exclusive interview, niko na Esther Fungo.
Napiga naye story mbili tatu hapa kuweza kumfahamu Esther Fungo ni nani, lakini pia anafanya nini, lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo amesema kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel, andika Esther Fungo, alafu pia like, share, lakini pia comment. Basi mambo mengine, mambo mazuri kabisa yatakuwa yamesimama kweli kweli. Utakuwa umefanya vizuri sana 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 sana. Lakini baadaye atakuja kutaja nambari yake ya simu hapo baada tu ya kuweza kumalizana naye kupitia exclusive interview, na hakika kwamba basi endelea tu kutufuatilia mpaka pale ambapo atakapokuambia au atakapokupa mkono wa bye bye. Esther Fungo, wewe ni mama watoto wangapi vile?
Wawili.
Wawili. Baba yao yupo sio? Okay, safi. Vipi sasa unafanyaje? Yaani unapangiliaje kazi zako? Wewe ni mjasiriamali bila shaka, hilo naelewa. Unapangiliaje sasa haya majukumu yako mpaka kukamilisha hili? Je, mziki wa Injili ambao unaofanya unaona kabisa unaenda kwa 100% na majukumu yote unatekeleza kama mama, lakini pia kama mwimbaji?
Naweza yote na
Na wengi waga na feel nasema mimi bwana, mimi mwimbaji, mimi ni mama, kwa nashindwa kutekeleza hili, lakini wewe unaweza. Unaweza jozaje?
naweza. Unajua vitu vyako ukivipangilia kwamba kuna muda wa kazi, kuna muda wa kuhudumia familia, kuna muda wa kumtumikia Mungu pia. Mungu mwenyewe anakusaidia kupanga ratiba.
Na ikitokea ukapata mwaliko labda nje ya nchi inakuwaje? Na watoto wanaulizia mama.
Naenda mradi watu wangu kuwaacha sehemu salama.
Okay. Na vipi kwa upande wa producer ambao labda wanasimamia, wanatengeneza audio, wanatengeneza video, vipi kuna changamoto yoyote pengine ambayo ulishawahi kukutana nayo?
Kwangu mimi changamoto amna, ila ni kama zipo ni
Hujacheleweshewa kazi zako?
sasa hiyo siwezi kusema ni changamoto kubwa, hiyo ni kawaida.
Wewe hivi wewe leo unataka labda umeshaweka kwenye YouTube bwana, wimbo wangu unatoka tarehe 30, alafu mwisho wa siku unaambiwa bwana virus walikula. Sasa hiyo sio changamoto?
Bado yani bado changamoto sijakutana nazo.
Au kuna hujakutana nazo changamoto? Hongera sana kama hujakutana nazo changamoto.
Bado.
Na Esther Fungo tunamuona wapi pengine kwenye miaka ya hivi karibuni, yani kuanzia mwaka huu 2024 na kuendelea huko? Matarajio yako makubwa ni nini hasa kufanya vizuri kwenye tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Yaani nategemea baada ya miaka tuseme mwaka au miaka minne nitakuwa mwimbaji ambaye nipo mbali sana.
Yaani kuna mipango yako ambayo umeipanga mwenyewe.
Mipango ipo mingi, yani natarajia kufanya vitu vingi sana, lakini vipo njiani. Ila ni mwimbaji mkubwa.
Okay. Okay. Bwana, sawa. Na kama ambavyo mtazamaji, basi nimezungumza nawe hapa, tuko live na Esther Fungo kuhakikisha kwamba basi mambo yote yanakuwa mazuri kweli kweli. Vipi, ulishawahi kufanya uzinduzi?
Bado. Ndo
Watarajie nini sasa wafuatiliaji ambao wanakufuatilia saa hii?
uzinduzi bado, ila ndo nipo mbioni. Natarajia kufanya mwezi wa Mungu akipenda, mwezi wa 12.
Kuna siku ya mwisho, siku ambayo tunazungumza, kuna siku moja wakaniambia bwana, nataka nifanye uzinduzi. Ilishia wapi?
Mambo yanaingiliana, ni kama hivyo ulivyosema familia nini.
Familia na kizungumkuti.
Sana. Japo haiwezi kunizuia sana, lakini mambo ni mengi. Unaweza kusema nafanya hivi linatokea hili. Kwa hiyo nipo mbioni, mwezi wa 12 nitafanya hivi.
Wako waimbaji ambao mpaka sasa wana kazi yao, wana kazi moja mbili, lakini wanaona kabisa kama kwenye gemu ni rahisi sana kutoboa. Pengine kuna lolote ambalo unaweza kulizungumza hapo, ni kuna nini? Kwa sababu mwisho wa siku na siku ushaniambia mziki kazi, unaweza ukaingia ukasema labda nitatoboa leo, lakini ukatoboa miaka 10 ijayo. Sasa huyu ambaye ana matarajio pia kuwa kama wewe saizi ulivyofika, ni jitihada gani pengine aweze kuzifanya ili afike au apige hatua kama yako ambayo kwa sasa umefikia?
Cha kwanza ninachomwambia asikate tamaa kwa kile atakachokifanya. Pia angalie ameingia kwenye kuimba kwa ajili ya nini. Maana we kama umeingia kuimba kwa ajili ya kupata pesa, hautafika mbali. Huwezi ukaingia tu kufanya kitu na ukapata kitu. Hata kama biashara huwezi ukafungua na kupata wateja. Lazima utasota kidogo baada ya muda.
Ndio.
Kwa hiyo ninachowaomba, yani wawe wavumilivu natakiwa. Pia wasikate tamaa.
Na ulishawahi kuwaza siku moja unaweza ukaimba nyimbo za Injili kwa staili nyingine kabisa, Kuna zuku, kuna taarabu, kuna singeli, kuna kila aina ya muziki. Lakini wengine wameenda mbali zaidi, wanatafsiri kwamba miondoko hii pengine ni miondoko ya kishetani. Yaani kwamba ni kama wataambiwa kwamba nao wanaimba singeli hizi za kawaida. Hii pia unalizungumziaje?
Mimi ninachowaomba wasikilizaji, ninachowaambia pia, nyimbo ikiwa inaimbwa, sikiliza ujumbe.
Mm. Mm. Mm.
Usiangalie labda mapigo ya nyimbo, ni ile ni vionjo.
Mm.
Lakini wewe mwimbaji,
Kama vionjo vingine tu.
Kwa hiyo mwimbaji akiimba, sikiliza ujumbe unasema nini. Mimi nadhani wakiwa wanasikiliza ujumbe, hivi vitu vingine havitawasumbua.
Mm. Mm. Kuita hizi nyimbo za kishetani kama wengine ambavyo wanaita hivi, unaona ni sahihi Esther?
Kuta za kishetani
Wengine za kidunia.
inategemea wanamwimbia nani. Lakini kusema za kishetani siwezi nikaliafiki hilo.
Mm. Sio kweli eh? Okay. Sawa, tunaelekea mwishoni kabisa. Kuna labda pengine mapokezi ya watu kwenye mitandao ya kijamii iko vipi kuanzia mwanzo ulivyoanza mpaka sasa ambapo umefikia?
Mapokezi yapo ni mazuri.
Mm. Mm.
Wengi wananifahamu, nafahamiana wengi kupitia uimbaji.
Mm.
Kwa hiyo ni yapo, ni mengi wanaongezeka.
Mm.
Yeah.
Upendo vipi upo kwa waimbaji, kwa waimbaji na waimbaji?
Kwa kweli mimi naongelea kweli.
Ongelea kweli kabisa, ni ukweli kabisa wa kumuogopa Mwenyezi Mungu, na tuko hapa tunafanya kipindi.
Kwa kweli si ni waimbaji ndio tunaeneza Injili.
Mm.
Lakini tunajifunza mengi kutokana na sisi wenyewe.
Mm.
Lakini upendo kwa waimbaji kwa kweli, kwa mimi ninavyoona, haupo.
Kwa nini?
Nahisi ni shetani tu.
Shetani anawapitia. Okay.
Watu ambao wanafanya kitu kimoja, hata kama ni biashara, kupendana ni ngumu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukitaka ujue hicho kitu, unaweza mtu ukamtumia ulinki mwimbaji mwenzio, au yaani ukamwambia nyimbo yangu isikilize.
Mm.
Yaani lazima ataiponda, sijui wanasema, ataikosoa kosoa.
Mm. Mm. Na ataichunguza we.
Tofauti na mtu wa kawaida.
Makosa atayaweka pembeni. Yale kama umeimba vizuri hawezi kusema.
Tofauti na mtu yule ambaye ni wa kawaida, ukimtumia ni nzuri, nimeipenda. Kwa hiyo waimbaji kwa kweli upendo hakuna kabisa.
Mm. Upendo umetoweka.
Hamna.
Sasa labda wito wako wewe kwa waimbaji ni nini?
Mimi ninachowaomba na ninachowaambia kwamba kama sisi wote tunamtangaza Kristo, si wote ni waimbaji, yatupasa tupendane.
Mm. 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 Mm.
Maana sasa tusipopendana si wenyewe, nani atatupenda?
Mm.
Yeah, tupendane.
Na unaona kwenye kama kweli mtapendana lakini pia na kusapotiana mnaweza mkafika mbali.
Tunafika mbali sana. Ni kama hivi sasa waimbaji wadogo wanavotoka huku chini, wewe ambao upo juu tayari, anapoomba support ukamsupport, lazima naye atakuwa mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuinuana tutafika mbele zaidi.
Mm. Mm. Wako waimbaji ambao wakubwa pia ambao naona wanasapoti sana waimbaji wa chini hawa. Unawaambiaje?
Kumsapoti mtu ni moyo wa mtu.
Mm.
Kama nilivyokuambia kwamba hadi utoe kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo mtu itakuwa katoa kitu ndio maana kasapotiwa.
Mm.
Japo wapo lakini siwezi kujua wengine.
Mm. Okay, sawa. Tunamalizia sasa Esther, pengine una la kumwambia mtazamaji lolote, lakini pia kwa yule ambaye anatamani pia kukushika mkono unamwambia vipi? Lakini kwa yule ambaye anatamani uweze kumtajia nambari yako ya simu, lakini pia na kumweleza kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi. Karibu sana, lakini pia zungumza kile ambacho pengine unatamani kushare na mtazamaji wa Top Plus TV. Karibu.
Mimi ninachowaomba watazamaji, kwa sababu bila wao si waimbaji hatuwezi kufika mbali.
Mm. Mm.
Ninachoomba ni support yao.
Mm.
Yaani wakihitaji labda nyimbo ya mwimbaji fulani, wanaweza ukamfuatilia hadi usipate hizo nyimbo zake.
Mm.
Kwa mfano nyimbo zangu mimi zinapatikana mitandao mbalimbali. Kuna YouTube, kuna TikTok, kuna Instagram na hii mitandao mingine Spotify na Boomplay.
Mm. Boomplay. Mm.
Napatikana huko Esther Fungo.
Kama nani?
Yaani ukiandika Esther Fungo unanipata.
Esther Fungo. Mm.
Nyimbo zangu nazipata.
Okay. Na nambari ya simu pengine?
Nambari ya simu napatikana kwa 07 55 54 66 68.
07 55 54 66 68. Rudie.
07 55 54 66 68.
07 55 54 66 68. Yes, huyo ni Esther Fungo. La zaidi lingine, nawapenda na wanakupenda pia watazamaji wetu halikadhalika, lakini tunakuomba pia chap video ilete hapa.
Nawapenda wasikilizaji wangu. Amina. Amina.
Inaitwaje vile?
Tusaidie Baba
Tusaidie Baba. Nasema itakuwa kali sana hiyo.
sana.
Sana. Naiona ni ya viwango vingine vikubwa kabisa.
Amina.
Kuna kwa yule ambaye anataka sasa kushika mkono, uko tayari?
Nipo tayari.
Hauna vigezo vigumu au akufuate inbox ya kupigie simu?
Anaweza kafanya mradi awe, yani awe kwa hicho nilichokizungumzia hapa. Nipo tayari kwa mialiko mbalimbali. Nipo tayari mradi uaminifu wake pia.
Uaminifu wake. Sasa huo uaminifu mimi sitaki kukuuliza uaminifu gani. Sawa. Mtazamaji, tumefika tamati, nikushukuru sana. Huyo ni Esther Fungo. Unaweza kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii ambayo ameweka bayana kabisa, lakini pia nambari yake ya simu ameweza kuitaja wazi wazi kabisa. Kwa hiyo kama ambayo wewe utapenda kazi zake, unaruhusiwa kuweza kumpigia, lakini pia kuona kwa namna gani ambavyo mnaweza mkafanya kazi, lakini pia akafika mbali akapiga hatua. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani. Asante sana kwa wewe ambaye umetufuatilia kwa uzuri kabisa kwenye exclusive interview na Esther Mwana wa Fungo all the way kutokea kule Iringa, Tanzania. Yes, lakini pia Mbeya ni kwao, alikadhalika Songea pia ni kwao. Kwa hiyo amepita katika maeneo mengi sana. Mimi niseme tu sina la ziada. Naitwa Alfred Alphonse Sindani. Endelea kuitazama Top Plus TV na hii ni The Liti. Bye bye.
Maringo, kiburi ni vya nini? Cheo na majivuno vinapita. Kumbuka binadamu ni maua, tunanyauka. Ukishapoteza roho yako wewe utajibu nini kwa Mungu? Wewe, wewe, wewe ni mali yake, ni mali yake. Wewe ni mali yake.
Ni mali ya Bwana. Usimdharau Yesu kwa sababu ya pesa zako.
Usimdharau,
Usimdharau Yesu kwa sababu ya mali zako.
usimdharau.
Usimdharau Yesu kwa sababu ya cheo chako. Usimdharau Yesu sababu ya uzuri wako wewe.
Maisha haya tunayoyaishi leo ni ya kitambo, yapasa ujue. Ni ya kitambo, yapasa utambue mpendwa. Ni ya kitambo, yapasa ujue wewe. Ni ya kitambo, yapasa utambue mpendwa. Walikuwepo wenye pesa nyingi kuliko wewe, walikuwepo wenye majumba makubwa kuliko wewe, walikuwepo wenye elimu nyingi kuliko wewe, walikuwepo wenye maringo mengi kuliko wewe, lakini hawapo, udongo umewameza, hukumu iko pale pale. Unasubiri nini? Tumika kwa Yesu.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.